Machapati, naomba unisamehe mwenzako, sikujua kama mjomba amemloga mdogo wako.
Naam.
Nisamehe mimi hata sikujua.
Sawa Hindu, nimekusamehe. Na ni kweli mjomba wako na wazazi wangu kipindi wapo hai kulikuwa kuna vita vikubwa sana, ndio mpaka sasa hivi mjomba wako anaendeleza vita hiyo na kwetu sisi watoto. Hindu, kuna kitu naomba unisaidie.
Kitu gani hicho?
Mjomba wako ana mikoba ambayo inamsababisha mpaka mdogo wangu sasa hivi anateseka. Kwa nikipata hiyo mikoba, dadangu anaweza akapona.
Sasa mimi nitaichukuaje hiyo mikoba?
Unaweza ukafanya njia yoyote na nikapata hiyo mikoba. Naomba unisaidie.
Basi sawa, ngoja nitajaribu. Kama nitafanikiwa nitakuletea.
Naomba unisaidie kwa hilo. Maana mimi mwenyewe hata sijui cha kufanya nifanyeje.
Basi sawa.
Sawa.
Aya, mi naenda.
Oh, Machapati.
Abduli.
Oh.
Vipi?
Safi, habari?
Safi, kwema.
Ah, kwema tu. Vipi mgonjwa?
Karibu.
Anaendeleaje?
Mgonjwa hali yake inabadilika kila muda kadri unavyozidi kwenda. Yaani mgonjwa anabadilika, yani hata sielewi unafanya nini.
Nakuwaje? Yani nakuwa mbaya zaidi au nakuwaje?
Hali ya mgonjwa inazidi kuwa mbaya zaidi. Naona hali ya mgonjwa inazidi kuwa mbaya zaidi. Na pia hapa nilikuwa nawaza mtu wa kumwachia hapa nyuma, siwezi kumwacha peke yake hapa, na kichwa chake ukikiweka chini kidogo kinaleta shida. Kwa ngoja nikaangalie dawa ndani, kuna dawa kidogo pale.
Mbona shindwa kunielewa?
Hivi kichwa chako kigumu, sikupendi na sikuhitaji. Nishakwambia sikutaki. Acha kunifuatilia Abdul. Muone na minywele yake.
Vijana, naomba unielewe.
Vipi?
Safi.
Mbona hivyo?
Safi. Nimemweka hapa, umeona kichwa kwa chini.
Da yenyewe nimekuta kidogo pale, si nimeweka wapi mpaka sasa hivi, si yani mambo naona yanazidi kubadilika tu.
Ah, sio mbaya, tuliza akili tu. Mambo yatakaa sawa. Basi sawa Machapati, mimi naenda.
Sawa.
Sawa bwana.
Abe mjomba.
Hindu, Mbona mpaka sasa hujaniletea mikoba na hali ya dadangu inazidi kuwa mbaya? Au unataka tumpoteze?
Yaani Machapati, sio rahisi hivyo unavyofikiria wewe. Mimi mwenyewe napambana, usifikirie nimekaa kimya ukajua labda mimi sihangaiki. Nahangaika. Mjomba mwenyewe anavyoniwinda. Yaani kila ninapoenda yupo nyuma nyuma ananifuata.
Hali ya dadangu inazidi kuwa mbaya Hindu. Naomba ufanye mpango wa kunisaidia. La sivyo tunampoteza dadangu.
Basi sawa. Mimi ngoja nitaangalia jioni.
Sawa. Naomba ujitahidi Hindu.
Kumpa Machapati mikoba kweli itakuwa ni jambo sahihi. Yaani linanichanganya kwenye akili yangu. Dula mwenyewe anitaki. Hodi nyumba hii jamani.
Karibu.
Naona mmepumzika.
Karibu Hindu. Karibu tukae.
Vipi?
Safi.
Mgonjwa anaendelea?
Ndio kama hivi namuuguza dadangu. Na vipi? Utokako huko ni kwema?
Salama tu kabisa.
Na vipi kuhusu ile issue ya mikoba? Umefikia wapi?
Yaani issue ya mikoba kwa kweli. Maana yani Yaani vijana bora tu wafe. Maana yeye ndo chanzo mpaka Abduli kataa. Sasa bora aondoke tu hapa duniani, wa kazi gani?
Vipi? Vipi? Wewe
Yaani akili hata haipo, yaani nawaza mambo kibao. Basi sawa.
Fanya
Ngoja mimi niende. Yaani leo nafanya mchakato lazima nikuletee.
Nitashukuru sana.
Maana mjomba leo ana ratiba, kuna sehemu anataka aende. Kwa hiyo leo nitaweza nifanikiwe nifanyaje nikuletee.
Basi tumia nafasi hiyo. Naweza tuweze tukafanikisha. Afadhali Hindu ulivyokuja. Maana nimekusubiri, maana sina muda wa kupoteza. Abuzukuru na bababu, leo nimepata mikoba. Nataka dada yangu leo apone. Dada yangu, naomba upone kuanzia sasa.
Kaka.
Dadangu.
Hindu.
Dangu.
Jamani, nisameheni sana, mimi nilikuwa sijui. Vijana, naomba unisamee matatizo yote uliyopitia kwa sababu ni mjomba wangu.
Tumeshakusamehe.
Naomba unisamee.
Usijali rafiki yangu, usijali.
Haya. Machapati, nisamee sana.
Na umekuja mpaka huku.
Ndiyo. Nimekuja kulipa kwa yote ulionitendea.
Hivi unadhani utaweza?
Kwa nini nishindwe?
Umekuwa sasa. Naona umekuwa mtu mzima. Uko vizuri.
Ndiyo, nafikiri mimi sio mtoto mdogo tena. Nimeshaimarika.
Afadhali mjomba wangu umekuja. Tuweze kuangamiza.
Yaani mjomba, sasa hivi mambo ya kishirikina siyataki. Yaani siyataki kabisa, siyataki mambo ya kishirikina.
Kwa inamaanisha muungana na
Ndiyo.
Ndio nashangaa.
basi sioni sababu ya kuacha hayo wote. Kwa sababu mnapaswa kufa.
Wajua vijawa,